Sheni wazazi tuzungumze.
Hebu jiache.
Yule mwanamke sio hadhi yako.
Bro, mimi nadhani uelewe ulimwengu ambao nipo. Mimi niko ulimwengu tofauti na wewe unaodhani.
Nipeleke aliko mtoto nikamuone.
Mtoto hayupo.
What?
Hayupo.
Amenidharau mzee wangu. Na kama hauamini, wacha nikuonyeshe kwa
Dogo, hayo mapenzi yanakupoteza wewe dogo.
Unajua wewe mzee, muda mwingi sana kutafuta. Hebu niachie bwana. Wewe mzee, unajua nitakufanya kitu kibaya sana. Usipojiheshimu nitakufanya kitu kibaya sana. Jiheshimu bwana. Umesikia? Huwezi kunivunjia heshima.
Kama tukiamua kufanya hivi, maanake mtu ataendelea kumfanyia mtoto wake. Kesho atamfanyia binti mwingine. Lazima tutake action.
Amekufa. It's over, amekufa. Sasa yuko hai na zile frustration ambazo alikuwa nazo mwanzo, mimi ndo sizitaki, ambazo zinaweza kumfanya sasa aje afe. Sitaki tu. Simple. Funga tu. Mimi ndo mzazi wake nimesema funga.
Sawa. Tufanye hivi Kabwana, tufanye very simple. Niseme nimekuelewa. Na kuomba utumie utaratibu ule ule kama uliotumia mara kwanza. Mara kwanza uliomba kwa kuandika barua tufanye uchunguzi kupitia ofisi yangu. Na safari naomba uandike barua tena kuomba uchunguzi usitishwe. Sawa bwana Kabwana?
Ah, Grayson. Kwa hiyo unataka niandike barua ili nionekane mimi ndo nimezuia kazi hiyo?
Kama una akili nyingi sana. Kama hilo linakuogopesha, unaweza pia ukamuongoza binti yako Rebecca aandike hiyo barua mwenyewe kwa mkono wake. Nafikiri inaweza kufanya ukawa na amani zaidi, ama sio?
Hilo sawa.
Okay, basi nikutakie mchana mwema.
Kila la heri.
Haya bwana.
Unajua katika maisha kila kitu kina wakati wake, na kiukweli hakuna kuchelewa au kuwahi. Muda ukishafika kitu kinafikia wakati wake, na mimi nafikiri umefika muda sasa wa wewe kurudisha ndoa yako.
Sawa, mimi nimekuelewa baba, nimekuelewa kiukweli na nakushukuru sana. Umekuwa mstari wa mbele, umenipa mwongozo mzuri sana katika hili, lakini tu kwa bahati mbaya nimekuwa najikuta katika muhemko wa sitofahamu. Naomba unisamehe sana babangu.
Sioni hasa sababu wewe kuomba msamaha. Kama nilivyokuambia mwanzo, kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo na ili wakati wake umefika.
Sawa, ila naomba tuwe wote katika kikao baba.
Hapa. Hapana, kwenye kikao sitakuwepo.
Kwa nini?
Nikiwepo kwenye kikao itaanza kuonekana mimi ndio nakushinikiza wewe kusema chochote utakachokisema pale. Kwa hiyo ili uwe huru wewe kusema na uonekane kwamba kweli unachosema kimetoka moyoni mwako, ni heri mimi nisikuwepo, nije kupata jibu tu ya nini kimetokea kwenye hicho kikao.
Okay, mimi nimekuelewa.
Mimi nafikiri pia ni vizuri tukaanzia sehemu, lakini kubwa zaidi ni kwamba Monja amebadilika sana, amebadilika sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Umekuwa na akili za kiutu uzima. Sasa sijui kwamba ni huyo anko ndo anakufanya ubadilike ama vipi. Na nadhani mpaka atakapokuja kuzaliwa, utakuwa mtu mwingine kabisa, utakuwa mtu mwingine kabisa.
Japokuwa sio mila na desturi za mila zetu, lakini sisi tulikuwa tunaomba uje japokuwa upaone pale tunapoishi. Maana si watu, inaweza zikatokea.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Of course ni wazo sahihi, lakini Nina safari kidogo. Nitakuwa niende nje kwa ajili ya kuweza kuongeza ujuzi. Unajua kazi zetu hizi tena. Baada ya muda fulani lazima uongeze ujuzi, ukizingatia kwamba kunakuwa na changamoto nyingi sana. Magonjwa kila siku yanaibuka. Kuona wewe pia lazima uende ukaongeze kitu fulani. Na sio kwamba nakataa, ila na muda mchache sana wa kuweza kujiandaa. Safari, si unajua safari za nje zinahitaji maandalizi hapa na pale na nini. Lakini naahidi kitu kimoja, kwamba nikimaliza tu kozi, mwenje ukisikia anko karudi, basi kila kitu tuta arrange, mimi nitakuja, haina shida, haina shida. Sio muda mrefu sana.
Umesema utakaa muda gani?
Almost ni miaka miwili, ni kozi ya miaka miwili pia.
Na wewe utakaa muda gani? Hiyo miaka yote
Utafanyaje sasa anko? Unaona, ni kitu muhimu sana, inatakiwa tuongeze ujuzi ili tukifika hapo unajua kwamba anko sasa ni mtu mwingine tofauti.
utamkuta anko wako anapiga mpira.
Yeah, umeona? Kwa sababu yuko tu hivyo tayari umeshaanza kubadilika, una behave kama ni mtu mzima fulani hivi.
Hey.
Akizaliwa atakuwa.
Karibuni sana.
Asante sana.
Shikamoo.
Marahaba baza.
Salama.
Eti bibi kanzoea kudeka. Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo mama?
Sio za kwako.
Salama.
Wanaolelewa na bibi hawa.
Kanikataza kudeka. Bali tu. Kaniambia babako akija hapa uanze tena maswala ya kukumbatiana kumbatiana. Kanipiga biti baba. Nimekuwa mpole.
Wewe ndo mwanangu wa pekee. Aha. Mama. Karibuni.
Asante sana.
Vipi, naona mbona leo asubuhi asubuhi?
Wala usijali, hapa ni nyumbani, muda wote tunakuja tu.
Kweli muda wote mnakuja, lakini kidogo mmenishtua.
Tumekuja na ujumbe kidogo. Binti yako ameitwa na katekista.
Kuna nini? Eti Rebecca. Kuna nini?
Daniel anafanya juhudi za kuiweka sawa ndoa yao.
Ati Danieli?
Daniel anafanya juhudi za kuiweka sawa ndoa yao.
Pumbavu. Pumbavu huyu. Ngoja nikamtafute.
Hebu kaa.
Subiri nikamtafute ili aniambie vizuri hiyo ndoa atakuirudisha rudishaje.
Kaa, mbona kaa kidogo.
Yaani mama, huyu kijana huyu. Huyu kijana huyu, wewe mwache tu. Wewe mwache tu. Atakuja kunipa kesi ya mauaji. Kesi ya mauaji kabisa ananiletea.
Swala la ndoa ni swala la vijana wenyewe wawili. Sisi wazee tutabaki kuwa ni wasikilizaji tu.
Hata kama mama. Hata kama. Hivi mama nikuulize. Saizi hapa hicho kikao angekaa nani kama Rebecca huyu angekufa? Eh? Kwanza sasa hivi yani mimi katika masikio yangu haya sitaki kusikia habari za hicho kikao kabisa. Na pia huyu Daniel sitaki kumuona wala kumsikia. Na nawaambieni kweli, akiendelea kumfuatafuata binti yangu huyu kwa namna yoyote ile, mtakuja kuiokota maiti yake. Nimeshaona anataka kupanda mti ambao haupandwi kabisa. Mti ambao haupandwi yeye anataka kuupanda. Zake. Rebecca, kama ni kwa katekista umeitwa mama, tafuta muda nenda kamsikiliza anasema nini. Lakini naahidi mbele yenu hapa leo, nawaahidi hapa, huyu Daniel huyu akiendelea kukufuatafuata mwanangu, mama akiendelea kumfuatafuata huyu binti, maiti yake mtakuja kuiokota. Na nyinyi mtakuwa na kazi sasa kuniletea chakula gerezani.
Hivi baba, ni kweli umenitia hapa ili kuongelea swala hilo tu?
Yeah. Lakini ninachoamini mimi kwa sasa inawezekana wewe hauko tayari. Lakini hofu yangu ni pale utakapokuwa tayari wewe, kitakachokuwepo mbele yako ni majuto tu.
Kwa sababu sidhani kama mimi nitakuwa niko tayari tena. Nitakuwa nimeshapoteza connection zangu zote.
Kiukweli baba, mimi siko tayari kabisa kwenda nje kusoma sasa hivi. Sikubaliani na wewe hata kidogo. Mimi siko tayari.
Sikiliza Crush. Mimi naandaa maisha yako. Hii ndio nafasi yako pekee ya kujitengenezea maisha yako ya baadaye. Sasa nashangaa unapoanza kukataa. Eh? Nisikilize kwa makini. Unajua mimi napoteza muda wangu mwingi sana kwa ajili yako. Sasa kama hutaki mwenyewe, siwezi kukulazimisha. Lakini ninachoweza kukwambia na kauli yangu hii moja tu. Moja tu.
Ipi?
Tutakapofunga mjadala huu hapa, tukiondoka hapa, sidhani kama, na wala usifikirie kama utaupata tena muda wa kuzungumza na mimi ajenda yoyote ile. Na wala usije ukanieleza tatizo lako lolote ukadhani nitalitatua. Tumeshamaliza.
Basi sawa, nitaenda.
Kama vipi?
Nitaenda.
Umekubali?
Ndio mama.
Kuna jambo nataka tuongee kuhusu Rebeka. Sikutaka tuongee Rebeka akiwepo.
Okay. Kwani yeye mwenyewe yuko wapi?
Toka yuko kwenye safari zake.
Sawa.
Pamoja na matatizo yote yaliyotokea, nafikiri unafahamu kwamba Rebeka bado ni mke halali wa Daniel kisheria na kidini.
Mama, kwa kweli kwa hilo hapana. Kwa hilo kwa kweli hapana, nakataa. Sawa, sawa, kisheria, kidini, sijui inakaa hivyo na nini, lakini kiukweli hasa kwa yanayomfika mwanangu, hapana. Sasa hivi ni bora mwanangu akaolewa na mtu mwingine yeyote yule.
Sasa wewe unachotaka kisimame ni kiukweli chako wewe au ni misingi ya sheria na dini ninayokuambia mimi? Kwa sababu kwa misingi ya dini hawa watu wakishaoana, ndoa ikishafungwa, mtu haruhusiwi kuvunja hiyo ndoa mpaka mwingine awe ametangulia mbele za haki. Mmoja wapo kama amefariki, mwingine anaruhusiwa kuoa au kuolewa. Sasa sijui wewe unataka Rebeka aishi maisha gani?
Lakini mama, unajua hapa mimi pananichanganya sana. Yaani pananivuruga. Sawa, sheria za kidini ziko hivyo, sheria si za nini ziko hivyo, lakini kama kuna hatari sehemu kweli mtu aendelee kubaki kwenye hatari? Eh? Au mama, hebu nikuulize kitu labda. Hivi unaona kwamba aliyofanywa mjukuu wako ni mambo madogo sana eh?
Kambona ukisema hivyo nakosea. Hivi aliyofanywa Rebeka na Daniel na mambo uliyomfanyia wewe mamake Rebeka, yapi ni mazito zaidi? Umesahau ya kwako eh? Hukumbaka we mamake Rebeka kwa kuficha aibu tu ya familia. Tumekuozesha kisiri siri. Bado tena umeona haitoshi, umeenda tena kufanya uhusiano wa kisirisiri na mama Monji ambaye ni dada yake mama Rebeka. Yaani mtu na dada yake, baba moja mama moja. Wewe unaona tena dada mtu ndio anafaa kuliko mke wako wa ndoa mama Rebeka. Umekuwa na mahusiano naye, bado tena haujatosheka. Umeenda tena kuwa na uhusiano tena wa kisirisiri na Monji. Monji mtoto mmemlea nyinyi wenyewe, mtoto wa dada yake mama Rebeka. Kwa hiyo wewe umenichafulia sana familia yangu. Fikiria, mama Rebeka dada yake, dada kamzaa mtoto ambaye ni Monji, Bado tena wewe umeona tena huyu ni mwanamke anafaa tena. Tumekusema hapo, umeona tena kwa kuficha aibu, sijui mawazo yako yalikuwaje, umeona bora umtoroshe Afrika Kusini huko.
Shikamoo katikisa.
Marhaba, habari za siku Rebeka?
Salamu za kwako.
Njema. Unaendeleaje na familia?
Namshukuru Mungu, salama. Sijui wewe na familia.
Tuko vizuri sana. Karibu sana Rebeka, karibu.
Nashukuru, asante. Nilipokea wito wa kikao, sijui niko sahihi?
Ya, uko sahihi sana. Lakini ninapokumbuka si leo kikao hicho.
Hiyo ndio, si leo, ila nilikuja leo kwa sababu nilikuwa na mazungumzo kidogo nawe, kama utajali.
Karibu. Karibu nakusikia.
Nashukuru, asante. Kikubwa kilichonileta ni kwamba nilipenda tu kukujuza hapa katikati nimekumbwa na vitu vingi sana. Nimekuwa na wakati mzito sana. Kuna vitu ambavyo vimenitokea ama kuna mapito ambayo nimepitia ambayo yalipelekea mpaka kuhatarisha uhai wangu.
Pole sana.
Kwa hivyo sidhani kama ni wazo sahihi na kama ni muda mwafaka kuweza kulitenga hili mezani na kusema kwamba lizungumziwe.
Sawa.
Ni wewe kumshuti Danieli au ni mimi hapa kushika risasi na kukuua wewe? Unaweza kunijibu hapo?
Basi mama, ameisha.
Yameishaje?
Basi mimi nitakuwa siingilii tena mambo ya Rebeka na Daniel, mimi siingilii tena, nayaacha.
Ukisema hivyo sasa ndio unakosea. Maana inakuwa kama unasusa. Na hutakiwi ususe kabisa ili swala mpaka ulifikishe mwisho. Kambona, ili nalo nitaliongea hili. Pamoja na yote hayo. Yaani Kambona, ufanye ufanyavyo, uhakikishe kwamba wewe ndio umemrudisha Rebeka kwenye ndoa yake. Usije ukafanya kwamba mtoto awe ni mtu wa kupenda dogodogo, mara leo huyu, kesho huyu. Kama wewe, mimi tabia hiyo sitaki.
Lakini mama, si tumeshaongea kwamba ya kwangu ya basi yaishe.
Ya kwako sawa, basi aishi. Huyu nani?
Sawa, huyu humfahamu na kwa sasa si lazima sana kumfahamu, lakini nimesema tu kwamba ya kwangu yaishe basi mama, si anakuisha tu.
Kambona, yataishaje? Kuisha kwa mambo haya Kambona, mpaka wewe uhakikishe kwamba umeoa ndio yameisha. Tafuta mwanamke mtu mzima, oa. Mpaka Rebeka akija hapa ajue kwamba kweli huyu ni mama, siri zake, ana matatizo yake, ajue kwamba anaweza akamwambia. Sasa huyu mtoto mdogo namna hii Rebeka anaweza kumwamkia shikamoo mama? Nyinyi ndio mnafanya watoto wanawadharau nyinyi, eh?
Mama, nilishasema ya kwangu basi yaache. Kwanza sasa hizi na safari kidogo.
Unafukia fukia tu ya kwako, ya wenzio ndio unayaanika, eh? Tafuta mwanamke mtu mzima, sio mambo ya kitoto kama haya. Na mimi nitasema na wewe mpaka mwisho, hata siwezi kunyamaza mpaka uoe mwanamke mtu mzima. Unataka kumharibu akili mjukuu wangu.
Ukiacha haya mengine yote yaliyopita ya kufikia hatua hizo na nini mpaka kutaka wewe unalichukuliaje swala hili la ndoa yenu?
Baba, sina ndoa na mtu yoyote na siko tayari kulizungumzia hili na mtu yoyote yule. Ningeweza kulizungumzia kwa heshima yako tu. Tafadhali na kuomba Baba, naomba ufute.
Sawa. Nimekusikia na ninakuelewa. Unadhani kikao hicho tukikifuta leo, unadhani ni wakati gani mzuri ambao kikao kingine kinafaa ambacho tukikikaa kinaweza kikaleta matunda na kuleta matokeo mazuri zaidi?
Sidhani kama kuna wakati sahihi, kwa sababu wakati mzuri au wakati sahihi hauji tu wenyewe. Ni wakati ambao unatengenezwa. Ni matendo, ni matukio, ni hisia, ni mjumuisho wa vitu vingi sana ambao unaleta wakati mzuri au wakati sahihi. Kwa hivyo sidhani kama kuna wakati mzuri ambao unajileta wenyewe. Kwa hivyo sidhani kama.
Umenifanya kwenye mwili wangu nimekuwa na kovu. Na hilo ni kovu ambalo si tu kwenye mwili wangu bali hadi ndani ya nafsi yangu. So acha kunisumbua.
No, Rebecca. Please, come on, Rebecca. Rebecca.
Afisa, huyu mtoto sio Mr. Kambona.
What?
Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo, na uhakika.
Mko tayari kwenda kupima DNA?
Acha sasa hivi.
Ni lazima tupate ushahidi wa kitaalamu.
Hey.